Utatuelezea hiyo. Haya, uko Arvist.
Arvib.
Arvibs, Nakuru.
Yeah. Yeah.
And you advocate for boy child. Hiyo najua, hiyo sifai kuomba ruhusa. Hiyo najua you advocate for boy child.
Hiyo boy child activist, yeah.
Mwanasiasa at the age of 19. Wacha ujinga.
Eh.
Haya. Watu wangu, kuna issue. Na issue siwezi ongea kama nimefurahia manzee, ni noma. Lazima uongee na msee ndio ujue exactly what is going deep inside them. Kuna issues zimekuwa zikirun around the world lakini hatuichukui kama ni serious. It is very painful kuona wasee wanakufa tu hivyo bila msee, wasee wanasema, "Oh, death is inevitable." But have you asked yourself kwa nini wanaume wanakufa wengi kuliko wanawake? Men, which side is safe? Show yetu leo tuko na best yangu anaitwa Jackson, na leo tunaongelea story ya boy child ama male gender. Tutakuwa tukiangalia questions concerning the suicide part. Mbona wanaume wanakufa wengi? In a span of 10 death, 6 ni za wanaume na mingi ni za suicide, then the rest 4 ni za wanawake. A man carries the generation, a woman brings the generation on this earth. And I'll be your host, Davy wa Nduta. See you in the show. Thank you very much wadau, tumecome back tena kama kawa kama dawa. Show ya leo inaitwa Eagles Dream Achievers. And as we are speaking about Eagles Dream Achievers, hii set yetu ni very sad because manze, si rahisi kuwa mwanaume na si pia ngumu kuwa mwanaume at the same time. And in our show today, I have my host, my guest today, I'm the subject of today. Jina lake atatuambia because I believe ako na ID. So, welcome and tell us your names and what you do for a living.
My name is Jackson Mugonjai. Yeah, aspiring youth representative, Gilgil constituency under the UDA party. I'm also a student at Rift Valley Institute of Business Studies. I believe I'm the biggest boy child activist in Kenya.
Right.
Yeah.
Thank you. Huyu msee nilikuwa kesha nikihubiri. Then kwa ofisi ananikuta ananiambia, "Yo, ni aje pasi? Ah, nataka uniombee, niko na vision ya kusimama kiti ya wanarika katika kaunti ya Nakuru." And I was like, this guy has that heart. Na kama ako na hiyo heart, wacha isukume. And Jackson, welcome very much in our show.
Asante sana.
It's an Eagle Dream Achievers show.
Yeah.
Last time tukiwa na Mweiga tunafanyanga show inaitwa The Genuine True Story na The Painful Hustle. Tumefanya hizo show kwa channel yangu. So if you have not watched those show, wait, call it the man. If you have not watched those shows, you are making a big mistake. In fact, kama una watch hii video na huja subscribe, you are supposed to be jailed. Having said that, in our topic today, issue ya suicide imekuwa ikihappen sana. And I'm going to ask you this question as we start. Which side is good? Is it being a man or a woman? Which side is good?
So answering that question, ikiwa na mentality.
Yes. Mentality.
No, mentality. So me, as per me, being a man is more safe. But us as men tunafinyiliwa sana. Kuna that masculinity that the society expects us to have. Unaona? Kuna hiyo masculinity, yani society yataka tukue, yani mwanaume si kusikia pain. Kuji-express ni itakuwa ngumu. Yeah, unaona? That's some things like that.
So you choose to be a man.
Kabisa.
Whether you like it or not, whether you die and be born again, you choose to be a man.
Kabisa. Kabisa. A man.
I have done a research, my viewers have done a few research, na nimekuja kunote, nilikuwa nafanya research ya vifo manzi, hakuna kitu noma kama kufanya research ya kifo. Na si vifo za kawaida, you know, death is inevitable, but there is this what we call taking life. If a person can sit down na achukue maisha yake aseme it's over, it's done. And I came to ask myself, suicide has happened impulsively in the moments, na unakuja kuona ya kwamba crisis zinafanya suicide ikue ni some of them. According to you, nini inafanya mwanaume ajiue?
So mi naweza sema aje, Hakuna mtu kwenye men anaweza enda upate usaidizi. Let me tell you, by the way, hakuna platforms zimetolewa yani zinaweza help men. Shida tena ni mambo ya expression. Akishindwa kujiexpress anapata depression. Then the government, paka government yenyewe haisupport the male child sana. Aya, there are spaces which are created especially for women. Then society yenyewe paka wana play a big part. Hata ukiweza kuwa na mama hapo hivyo nje anataka kubebewa mzigo, atasema hebu niletea vijana wawili wanisaidie hapa. But atasema ati nitie wasichana wawili. Unaona?
Ah, sasa. According to the research also I did, juu hapa lazima tucheze na research. Nilikuja kuona the issues that causes suicide ya wanaume, number one, depression. Depression inaletwa na nini wase? Depression inaletwa na mwanaume amekuwa into a lot of pressure. The society expects a lot of them from them, but they are not able because challenges are there. As women are facing challenges, also men are facing challenges. Number two, nikaona ni financial crisis. Manze, mwanaume bila do anasemekananga yeye ni ng'ombe tu, kama hizi ng'ombe zingine zinapita huku nje. Then wewe mwanaume mwenye umake do unakuta like that thing is pressing you so much to a point like you cannot even stand to live again. And it's very discouraging because also the issue of relationship. Na hapo ndio kuna issue, Jack.
Kabisa.
Mwanaume akiheartbreakiwa, hiyo si heartbreak. Mwanamke akiheartbreakiwa mpaka iwekwe kwa news. Dada fulani alivunjwa roho na mwanaume fulani mpaka akafariki. Lakini you have never looked at the side of a man. Women tunafaa ku provide love to the women, and women has to give us respect. Imagine giving a person your whole heart.
Hivyo tu ishwa.
Juzi tumezika msee na hapa hivi Bahati, a young guy, na nikatafuta story yake. Dem alikuja, alikuwa ameoa dem for 4 years, na huyu boys alikuwa anapewa support na wazungu. So dem amekuja akaona pesa zimeisha, akaambia boys, "Oya, mi na step, sikai hapa." All of a sudden boy akamwambia, "Aki usiende, you are the only thing I have." Immediately msichana alisonga hivyo, boys wetu alichukua kamba akajihang, akachukua cable juu amefanya electric or whatever engineering, akachukua cable akaweka kwa socket, akaweka kamba kwa shingo, akaweka hizo waya kwa mdomo, akajiua. Why? Relationship, heartbreaks.
He, hiyo mambo ni ngumu.
Hizo ndio zinaua wasee. Wanaume, cheni jokes bana, you have a life to live. And this brings me to this question: what is the problem of men apart from the society? What is the internal problem of men?
Shida ni expression. No, expression.
Expression, the way to express.
Hawajui sisi kama men ni ngumu, yani ni ngumu kujiexpress.
Afadhali upige gym lakini usijiexpress.
Man, ile tu on your weight. Kuna shida ya kujiexpress sana. Kwenda kuambia mtu shida zako as a man inakuwa ngumu yani, unaona hata society inakuwa ndogo, unaona ukono juu juu kujihandle, hivyo ndio wataona, unaona.
Inakubelittle.
Tungekuwa tunajua kujiexpress sisi kama sisi wenyewe hivi, tungekuwa mbali sana by the way. Hata ingekuwa tunasikia hizi vitu by the way.
Hizi vifo.
Sasa tu unaweza kuweka mtu akuwe different na mwingine. Unaona hata ukiwa na pesa by the way, Devi.
Yes.
Sasa ukuwe pesa, wewe uko na pesa, mimi sina pesa. Sema dem akuje hivi najua uko na pesa. Mimi hata nikuwe niko na nini?
Haiwezi kuchukua.
Hata nikuwe mcute namna gani? Wewe utachaguliwa man.
Wanawake si mtusaidie tu.
Eh?
Tunaomoka in the process. Wacha kuangalia right now. Wadau, another thing that causes men to die ama people to kill themselves or to take their life zinaitwa chronic disease. Mtu amejipata ako na ugonjwa fulani and that person takes hold of that sickness as if there is nothing else remaining. And this one has kept me asking, mbona kuna the venye Jack amesema kuna the society ama kuna organizations zina deal na female but very few. In fact, in my research yesterday nilikuja kuona it's only one place, I think it's in Kisumu, ndio kuna advocate for men. And I'm like, where are men? Where are men for this case? Wanaume tuache kujifanya gangsters. Man, kama uko na issue tafuta mse unaweza bonga na yeye. In fact, at some point in time I'm going to open a group where we are going to be talking with men.
Ongea.
Tupige story na wanaume, express your issues. Drug substance, manze,
Hiyo kitu nayo ni kizungumkuti.
hazitakusaidia, hazitakusaidia. Ati juu uko na stress uende upige tei, juu uko na stress uende ukunywe bangi ama uvute bangi na ufanye hizo vitu, they won't help you at all. Why?
Because you are adding more pressure in your life. Na kuna watu nilifunza mahali nikawaambia, a problem if it's not solved, when it stays for long, inakujanga kuwa a burden. Sawa sawa. When it becomes a burden and you don't solve it, it graduates. Ni kama venye tunasoma, it goes to bondage. When you reach to B of bondage, the thing that comes in your head is D for depression. When you come to the D of depression, you just skip to every other alphabetical number. You go to S, which is suicide. Ukifika suicide, unarudi back to death. That is D. What's up with men, manze? Come out. Hata sisi tunaweza goma tuseme rights for men. Tunataka hata sisi tusikizwe, manze. Wanaume tunaumia. And the government should please hear men. Why are we killing the generation? Why is the generation deteriorating? Inateremka, manze. Nimeleta activist wa boy child hapa because I know with this guy at some point in time when I'll be somewhere, mahali tunaendanga na Mweiga, we are place, kuna mahali tunaenda. That time you are going to understand that. But before then, how can we help men?
Like naona hata nikwambie jana kwa hiyo mambo ya the organizations. Jana tulifungua organization inaitwa Bright Companion Organization.
Bright Companion Organization.
Yeah, hiyo itakuwa kideal especially ina deal na mambo ya boy child sana, but iko na some core branches tulikuwa tukaenda kutembelea ma orphanages. Hapo hivyo I'm the director there. Hapo hivyo kuna wasee wengi wame go through hizi vitu. Napata jamaa alikuwa on the verge of commit suicide, akaongeleshana na jamaa akarudi fiti. Majamaa alikuwa into so much vitu mbaya mbaya. Mwingine alikuwa na shida ya debt, naona mambo ya pesa.
Hey.
Alikuwa deni kubwa sana, but alikuwa pardoned. Kanisa ilimlipia. Mambo ya vijana imekuwa ni kitu ngumu sana kujiexpress, kuisema yote, but mi kitu na believe ni that tukishikana sisi wote kama vijana, kama men, tukishikana sisi wote, tupeane moyo, mi niko sure hii kitu na tutasikia mambo ya death. Mi niko sure if unajua mimi kama uko able kunisaidia, unisaidie, na kama niko able kukusaidia, unanisaidia.
True.
Tukiweza kuwa hivyo, au utasikiza hizi vitu. Hata tuwezi kuwa tukienda complain, tuna complain ama tunaenda kuprotest, hiyo mara mambo ya kwenda kwa mabarabara hiyo.
Protest.
Mambo ya kwenda kwa barabara na kuzuazua huko hivyo, tungekuwa hata strong sana kuliko hata ya mademu. Kila saa unasikia female empowerment, female empowerment. Hakuna male empowerment.
Juzi kulikuwa na Women's International Day. Wanaume tunangojanga tu sijui ile siku ya Tolerance Day, ile ya November.
Ni inakuwa bado Tolerance Day bwana. Hapo tena uangalie, utaisikia ati mama amechomwa juu ya wizi?
Ni mwanaume.
Mwanaume bwana.
Na anaiba kwa nini?
Kila saa
unakuja anataka ku make it in life.
Kujisatisfy na kufurahisha the other gender. Hapa tunastahili ku take much consideration kwa vitu kama hizi, by the way.
I have a question to all of us. Which is the greatest weakness of a man? Expression.
Expression.
Lack of expressing. Wacha tuifanye ikuwe positive, si ndio? Hiyo expression wacha tuiweke positive. The weakest part of a man ni pride. Kiburi, hawezi nyenyekea, hawezi nyenyekea.
Hawezi.
Aseme, "Bro, mimi niko," lakini kuna siku nilisimp tukiwa na Mweiga mahali town, tukipiga story mpaka nikaona, man, nimenyenyekea.
Huyu ni mimi kweli?
Niko like, ni mimi nimejifungua hivyo. By the way, Mweiga, nilienda home nikilia, by the way. Na ilinisaidia. Thanks, you stood with a man. Ulinisaidia. Yeah, Mweiga is my photographer. Alisimama na mwanaume. And it helped me a lot. Mpaka sasa unaona leo na smile. Last time I was not smiling, it was hard. And wanaume tupunguze hiyo tu pride. Aki, it doesn't cost you to be weak. Doesn't cost you anything to be weak.
Pride inatuma mtu ashinde kujiexpress, by the way.
It comes before the fall, man.
Sasa tukubali tuko na shida, tusimame, unitafute tupige story yako, tutoe hiyo shida. And a problem shared is half solved.
Solved, yeah.
Hey.
Tukaweza kama out tukiwa hivyo fiti man, iko fiti sana. By the way, ukielewa pride yako uko fiti. Ukielewa pride, ajua ukielewa pride, ajua ukishindwa kujiexpress ndio utaingia mambo ya depression huko hivyo.
Sio ndio inamaliza wanaume. They don't know anywhere, they don't have anywhere to run to. Una imagine mwanaume akikimbilia mwanamke aje, itakuwa ngumu.
Aje.
But doesn't cost you anything.
Ngori.
Go to them and talk to them. If a woman can talk to you, what is making you not talk to a woman? Unajua mzae manzee, kuweka story yangu kwa wanaume, wanawake manzee itapelekwa.
Ni ngori, ngori.
Siku hizi hata wanaume ndio wako na moshene hata kuliko wanawake. By the way, hao ndio wanasambaza story kuliko hata wanawake.
Sana sana sana. Mimi nishaisaidiwa na dem. Seme last year by the way. There's this campaign I was doing ya ni kwa tax ma president RVIPS. Dem fulani kaenda kumwambia kuko hivi na hivi na hivi. Yaani kwa ataambia tu sikuwa tena expect hata nisaidie. That hiyo dem alipatia 15K.
Wow.
15,000 hivyo tu.
Itabidi umeniachia dhao.
Hiyo pesa yote man nikainvest na hiyo mambo ya politics.
Yeah.
Even though hata ilienda kunywa maji tu hivyo ili iko mbaya by the way, but mademu wanaweza kusaidia vi true sana. Siku hizi hata mambo ya mouthing wasichana wamepunguza sana by the way.
Wamekuwa machua?
Sana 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 by the way. Hiyo nikawa ipatia the other gender sasa. Wana spread mambo sana. Sisi kwambia mwanaume kitu ataenda kusema.
Ah, mbio.
Naambia huyu jamaa anatembea aje? Huyu jamaa amevaa suti na pesa, vitu kama hizo sasa.
Sasa wanaongelea suti yako hiyo. Sasa let us, is it concluding or let us make this point home? If you are a man out there and you feel like you are going down, unateremka tu chini, you're not going up. Point is, seek for help. Aki, wacha kujifanya ndume. Seek for help. Out here kuna watu wanaweza kusikiza, people who are going to help you out. And it's very paining to see young men die. One of my friend committed suicide kwa sababu alipatiwa school fees, akagamble yote 40K akaimezeshea, aliandika kanote na akajihang. Mbona tufike hapo wadau? Imagine your grandfather and my grandfather somewhere aligrow akitafuta kuomoka, na mpaka leo mpaka leo
By the way, on that note, on that note,
anaendeshanga bike, anabebanga shosho na bike, na hajaipata hiyo gari nataka kupata saa hizi at the age of 19 to 25 years.
on that note, by the way, kuna vitu tutasai kuambia the Mitchell by the way.
Hebu waambie.
Kuna hii shida ya mambo ya financing, hii mambo ya kila mtu anataka kuomoka, kila mtu anataka kuomoka. Kuna kitu hata ingie kwa our brains, unaona? Kuna vile Mungu aliset, unaona? Kuna vile Mungu aliset kila mtu. Kuna best yako tu, yani si kila mtu huwa anaomoka the same pace. Kuna best yako ataomoka akiwa 19, mwingine anaomoka akiwa 43, mwingine 30, mwingine 40, mwingine naye hataiomoka. Hiyo ni mambo ya Mungu tu.
Definitely, hata wai.
Hata ukiangalia kwa barabara unaona watu wamekaa huko chini, wazee wamekaa kando ya barabara.
Na ni wazee tu by the way, mbona?
Mtu na mama ameenda kukaa kando ya barabara huko hivyo.
Mama uji tu.
To trust the process man, tuendelee kujituma man. Kila mtu anakuwa na pesa yake ya kuomoka. Pia mimi by the way naweza kuwa nikijituma hivi kama politics by the way. Unaweza pata nasema nitakuwa president, but maybe hata inaweza ishia hapo kuwa MP. Ni kuwa MP na sitaipanda. Jua hata unaona magavana wengine.
Yeah.
Umeona gavana ameperform, but hata haikuwa preso. Ndivyo Mungu ameset, unaona?
Yeah.
To trust the process man, na tuende kanisa man.
Watu ukiwa na issue hata kama ni ya thao, tuambie tu. Tunaweza kosa kukupea do, tukupea idea.
By the way.
I want us to conclude in this point. Let us fight suicide. Tuipige tu hiyo kitu itoke.
Nitoke by the way.
Let us die a natural death. Because death is inevitable. Let us die a natural death. And please, I want to talk to anybody who is watching this. You will not know the problem of a person unless you converse with them. Kuna post nilipost Facebook jana nikasema, every person has an issue.
Kabisa, ni kweli.
Every person. Don't judge them. Don't judge anybody. Just listen to them. In fact, kile watu wanahitaji saizi ni masikio.
Yeah, by the way.
Hiyo tu ndio, hata hawakuhitaji, they just need your ears.
Ni kweli, ni kweli.
Let them speak.
Hata kama wanaongea nonsense aje, let them speak that nonsense, let them come out of that closet ambayo ni ya commit suicide, drug abuse, financial crisis, chronic diseases and illness zenye zinawafanya wase wakuwe depressed. Kwanza depression manze, inatumaliza.
Depression ni ngori.
Wadau, we have a life to live.
Wacha kutu pressure.
Trust God, trust the process, be yourself, don't compete. Having said that, give us the parting shot. Tuambie mambo mawili ya kumalizia, ukituambia penye tunaweza kupata kwa social media, na usisahau kutaja Mbaroko page, kwa sababu huko ni unatesa.
Mbaroko
Tuambie hiyo.
Mbaya sana. Okay. So waweza nipata through my Facebook page, Honorable HON Jackson Mugo Njai. Unaweza hapo tu ni text ama ucomment through one of my posts. Twende church majamaa. Ukiwa church utasaidika by the way. Ukifuata great people like Davy hapa hivi watakushow the way. Ukienda kututafuta utatupata by the way. Na men tushikane mikono. Usiache kuona kijana mwingine wako akiumia. Tuache mambo ya drugs and substance abuse. Drugs ndo, yani ukiingia into drugs kutoka ni ngumu. Ni kuingia ile shimo deep sana by the way. Ukiingia hakuna kutoka. Au unaweza ingia hapo hivyo juu ati hujui una do, but angalia pesa una spend na drugs. Pesa una spend na drugs ndo mob kuliko hiyo pesa unaenda kutafuta.
Yeah, sure.
Unaona? Unasema ati unaenda kutoa stress. Stress bado tu itarudi after umerudi sober. Unaona?
Yes.
That's my closing remarks. Election yangu bado inafanyika iko next month.
Youth representative Gilgil constituency, yeah.
Gilgil constituency. Yeah.
Na pia wewe umesema ndio whatever hiyo kitu umesema.
Boy child activist.
Boy child activist.
Activist, yeah.
Ni makosa sana tukimaliza hiyo show kama hauja subscribe, then make sure that you share this show, comment and like, tell us your views about why are men dying. I have been your host Davy wa Nduta and my videographer Muiga wa Gathoni, naye ako katika all social media platforms. Utapata posts zake kwa Instagram, na by the way jana nilikufollow Instagram na nikaona them days. Anajiita Muiga Gathoni Instagram, na TikTok ni Real Life in Real. Real gani? REEL.